Watu wenye uhitaji maalum, namaanisha viziwi, wenye ulemavu, lakini wanapenda kufanya fashion na wameweza kufanya. Na mwaka huu pia tunaendeleza hiyo kitu kwa sababu mwamko umekuwa ni mkubwa tofauti na mara ya kwanza tulivyoanza. Tunafanya hivi kuwajengea uwezo models na designers na kuwatambulisha katika fashion industry, na pia kuendana na kauli mbiu ya rais wetu Mama Samia, anasema na kazi iendelee. Kwa hiyo tuko hapa, tutakuwa na designers 15, models 40. Kwa hiyo wote hawa watapatiwa training bure. Baada ya hapo tutakuwa tuna maonyesho ya mavazi yatakayofanyika Novemba.
Lengo analofanya Agustar Masaki au STB kukuza vipaji vya vijana. Kama sasa hivi unavyofahamu, kuna wimbi la vijana ambao hawana ajira. Kuna wimbi la vijana Panyaroad washatokea wengi. Sasa hivi huyu anachokifanya kukusanya vijana ambao hawana kazi, kuweza kuwaonyesha vipaji vyao na waweze kupata mategemeo ya kuamini kwamba ajira ndio hii wanachokifanya. Kwa hiyo nampongeza sana mwandaji kwa sababu ana lengo la kufanya kuisaidia pia serikali, na tungekuwa na mimi nina ombi kwamba serikali aweze kumsaidia aweze kufikia lile wazo ambalo alifikiria. Unajua, kwa sababu sasa hivi ukiweza kuwakusanya vijana sehemu moja umekuwa umepunguza hasara fulani ambayo ingeweza kutokea.
Kwa serikali yetu ya sasa ambayo ni sikivu tunasema ya Mama Samia Suluhu, tunaomba na tunategemea kwamba tupate support kubwa, kwa sababu vijana sasa wamejitambua, asilimia kubwa wamejitambua. Zamani tulikuwa tunafanya hii kazi kama ni kazi pekee ambayo inaweza, lakini siku hizi kuna watu ambao wanafanya kazi kama kazi ya ziada, kama kazi nyingine. Kwa hiyo kuna madaktari, kuna walimu, kuna mainjinia. Kwa hiyo tunaomba tupate support kwa sababu pia ni kazi ambayo inalipa. Kwa mfano models wanatumika katika kufanya shoot videos, wanatumika katika fashion shows, katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tukiamini, tukiwezeshwa na kusikilizwa na kupewa nafasi na fursa katika serikali, tunaweza pia tukaingia mapato katika serikali na kuongeza uchumi wetu uende juu.